Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata leo ni taarifa zinazomhusisha kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Vents, miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana sana. Aliondoka Simba akajiunga na timu ya RS Berkane, kisha kupitia dirisha dogo kwa msimu akarejea tena Simba. Chama ni kipenzi cha mashabiki wa Simba. Kurejea kwa Chama bado kunaweza kuwa kumeongeza kitu au bado kitu hakijaongezeka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bado nadhani hajacheza michezo mingi ya ligi kusema kwamba tuone, je, Chama ndo yule yule wa msimu uliopita au Chama huyu kabadilika kiasi fulani. Kurejea kwa Chama ndani ya Simba kuna stori nyingi zimekuwepo, japo stori hizo zinatokea upande wa pili kwa watani wa jadi kwamba Chama huyu kuona anarejea Simba na kushindwa soka la Uarabuni ni kwa sababu ya kiwango kimeshuka. Wengine wanadai ameshindwa, wengine wanadai kwamba kurudi huku ni kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya kiwango, kwamba kuna vitu kulingana na mazingira ya kule hakuendana nayo, kwa hiyo ndio maana akaamua kurejea tena Tanzania na kurejea katika timu ya Simba. Lakini taarifa kubwa ambayo naweza nikasema kiasi fulani ni pigo kwa Simba inadaiwa katika mchezo wa watani wa jadi ambao ulimalizika kwa draw tasa bila kufungana, Yanga dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa weekend iliyopita, ambapo Yanga walikutana na Simba. Inadaiwa kwamba mara baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, Clatous Chota Chama katika vyumba vya kubadilishia jezi kati yake na Pablo Franco Martins walipishana loa, nikimaanisha walipishana katika maelezo. Nadhani Simba walikuwa wanahitaji matokeo katika ule mchezo. Kuna watu wengine wanadai kwamba Clatous Chota Chama kuna baadhi ya maelekezo alianza kumpa kocha ili afanye hivyo na hivi na hivi ili Simba ipate matokeo, lakini ni kitu ambacho kocha aliona ni kama Chama anamuingilia katika majukumu yake, wakapishana loa. So hata katika dakika 45 za kipindi cha pili Clatous Chota Chama kocha aliamua kumtoa na kumweka Lali Bwalya. Ni jambo ambalo watu wengi walijiuliza kwa nini Chama anatoka anaingia Lali Bwalya. Si kwamba tunaubeza uwezo wa Lali Bwalya, lakini wengi wakasema Chama alistahili kuendelea ili aonyeshe kile ambacho amekuja nacho kutoka Uarabuni. Lakini mambo ndivyo yakawa. Sasa stories zimezidi kuwa kubwa na story zimezidi kuwa kubwa. Inadaiwa kwamba Chama amesimamishwa ndani ya Simba, kocha ndiye amemsimamisha, na ndio maana Simba walipocheza dhidi ya Namungo na kutoa draw ya mabao 2-2, Simba Clatous Chota Chama hakuonekana katika mchezo huo, na ni sababu ambazo zipo kwamba Chama na kocha kuna sintofahamu, hawaelewani na kocha amemsimamisha kwa muda kwa sababu ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Nitaomba nikusomee taarifa kama ilivyo. Anaitwa Marco Mzumbe, ameposti caption na picha Chama akiwa na kocha wa Simba Pablo Franco Martins na kusema hivi: taarifa kutoka ndani ya Simba zinadai kuwa Clatous Chota Chama amesimamishwa kwa muda adhabu na kocha Pablo Franco kutokana na utovu wa nidhamu. Chama hakuonekana katika mchezo dhidi ya Namungo ikiwa ni sehemu ya kutumikia adhabu hiyo. Mara baada ya posti hiyo, comments zimekuwa ni nyingi sana, huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Lakini pia tukiachana na hicho, lakini ni swala lile lile la Chama. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Times FM anaitwa Juma Ayo kaposti picha Clatous Chota Chama, tena ni picha inayopatikana katika mchezo wa derby, na chini katika caption anasema hivi: Chama ana struggle kwa sababu hakuwa kwenye mpango wa Pablo. Bahati mbaya ukiangalia maendeleo yake kwenye timu ni kama vile Pablo haridhiki na anachokifanya Chama. Kwenye usajili kuna haja ya kumshirikisha mwalimu kwa kiwango kikubwa sana ili mnapomfukuza muwe na sababu ya msingi. Ndio ujumbe wa Juma Ayo kuhusiana na Chama anavyo struggle kwa kocha Pablo Franco Martins. So hiyo ndio sintofahamu. We kama shabiki wa Simba, we kama shabiki wa Yanga, swala la Chama na kocha unalizungumzia vipi? Unahisi jambo hili linaweza likafanya Chama anaondoka tena Simba au jambo hili linaweza likamfukuzisha Pablo Franco Martins? Ni kipi ambacho ni sahihi? Chama kupigwa chini, yani kupigwa adhabu ya kutokucheza michezo ijayo kwa sababu ya adhabu anayoitumikia na sintofahamu ya baina yake na kocha. Japo kocha wakati anaulizwa kwa nini Chama hatokuwa miongoni mwa kikosi kitakachocheza dhidi ya Namungo, alisema alipata majeraha ya goti. Lakini katika mchezo wa Yanga na Simba haikuonekana kama Chama alipata jeraha lolote. Mambo ndivyo alivyo. Utakuwa na maoni yapi katika hii habari ya Chama kusimamishwa kwa muda ndani ya Simba na kocha Pablo Franco Martins na hii sintofahamu? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.